Nilihisi maumivu kwenye ankle, kwenye mguu wangu wa kulia,
And I don't normally get pain in my ankle.
wala sijawahi kuwa na maumivu hayo.
So I said, man, that's not my pain.
Nikasema, hii wala sio maumivu ya kwangu, haya yanaweza kuwa maumivu ya mtu mwingine.
That must be somebody else's pain. I felt a pain in my knee
Nikaanza kusikia maumivu kwenye goti langu la kulia.
right after that.
Baada ya hapo, kabla ya hapo sikuwa na hayo maumivu kwenye goti langu.
And I don't normally get pain in my knee. Now I said, that's not my pain.
Nikasema hapana, sio haya yanaweza kuwa maumivu ya mtu mwingine.
That must be somebody else's. And then I felt a pain in my back
Na nikaanza kusikia maumivu kwenye mgongo wangu wa kulia chini, mkono wa kulia wala sikuwahi kuwa na maumivu hayo ya chini ya mgongo wa kulia, wala haya yamekuwa maumivu yangu, haya yamekuwa maumivu ya mtu mwingine.
on the right side. I don't normally get pain in my back on the right side. That must not be my pain. That must be somebody else's. That must be the Holy Spirit speaking to me,
Huyo lazima alikuwa ni Roho Mtakatifu anasema na mimi, akinipatia neno lake.
giving me his word. Now I have a choice, because that's just the beginning of faith.
Sasa sina uchaguzi tena, kwa sababu huo ndio mwanzo wa imani.
Am I going to complete the faith,
Je, nitaenda kuikamilisha hiyo imani
which will allow his grace to work through me
kwamba nitairuhusu neema yake itende kazi kupitia kwangu na kufanya kile ambacho siwezi kufanya kwa nguvu zangu, au nitaenda kujizuilia kwa hofu na kusema hapana, mimi siwezi kufanya hivyo?
and do what I can't do on my own? Or am I going to shrink back in fear and say, I could never do that? So I had a choice to make.
Kwa hiyo nilikuwa nao uchaguzi wa kufanya.
Well, because I am under authority,
Unajua, kwa sababu niko chini ya mamlaka yake na mamlaka ya babangu,
his authority, and my dad's authority, I knew my dad would agree.
nikajua babangu atakubaliana nami, niko chini ya mamlaka ya kanisa,
I'm under the authority of the church. And I figured the authority of the church would agree
na nikafikiri kwamba mamlaka ya kanisa itakubaliana nami
because of the way that you operate.
kwa sababu ya vile ninavyotenda kazi.
So I risked it.
Kwa hiyo nikajiweka kwenye hatari.
See, faith always requires risk.
Unajua, mara zote imani inakufanya ujiweke kwenye mahali pa hatari, hatarishi.
It's a risk to your reputation.
Ni hatarishi katika heshima yako, ni hatarishi katika mwili wako.
It's a risk to your flesh. You have to trust his word over your feelings.
Unapaswa kuamini neno lake juu.